Barnaba, kwanza hongera sana ulivyopambana kwenye jambo la mke wako.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Tumezungumza naye mambo mengi sana, amenieleza namna alivyokuwa anapambana na nini, lakini pia amejisifia kwamba ni mtu ambaye anajua kutunza sana hela.
Nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru.
Umekuwa na mchango namna gani kwa Raya huyu mpya kwenye ndoa?
Unajua huyu ni mke wangu tayari. Sio tu mtu wa kawaida siku hizi, lakini pia ni rafiki yangu, ni mwenzangu ambaye tuko pamoja. Na mimi napenda kusapoti mtoto wa kike. Unajua watoto wa kike ndio viumbe pekee wanapitia changamoto na hard time sana kwenye mapambano ya maisha. Wamekuwa watu wengi, people they take advantage kwa kuwatumia kwenye rushwa za ngono sometimes, lakini au kuwatumia kwa maslahi ya binafsi kwa sababu tu wanawake ni dhaifu. Kwa hiyo unapoona mtoto wa kike yoyote amechomoza hatua zake za kupambana na kuna nafasi wewe mdau wa kumuunga mkono, msupport, kwa sababu watoto wa kike ndio viumbe pekee wanaostahili kuungwa mkono muda wote, kwa sababu wanapitia changamoto nyingi sana.
Okay.
Sasa ni vyema sana, mimi napenda kuwaunga, ni mwanaharakati, mimi napenda kuwaunga mkono watoto wa kike, alafu imetokea ninayemuunga mkono ni mke wangu. Kwa hiyo ninajisikia faraja sana kumuunga mkono mtoto wa kike, lakini ni mke wangu.
Bwana Barnaba, hapa umefika.
Ndio.
Umefika haswa.
Haswa.
Umefika haswa.
Ndio ndugu yangu.
Tumesikia Mama Kimbo akawa anasema hapa ni mwanzo na ni mwisho.
Najuta, maneno mazito hayo. Mimi kikweli mimi ni kijana ambaye sijaoa nifurahishe genge. Sijaoa nifurahishe genge, lakini sijaoa nifanye showing off. Sijaoa nifanye kiki. Nimeoa kumpendeza Mwenyezi Mungu, lakini pia nimetaka kuwa na mustakabali mzuri wa familia yangu, lakini pia napenda utulivu kwenye maisha yangu na ya ukuaji. Kwa hiyo nimechagua mwenzangu ambaye tutapambana pamoja, ambaye atanipunguzia vurugu mechi za ujana, lakini pia atanifanya nikae na niwe na motivation ya kukimbizia maisha, sio kuhangaika hangaika. Kwa hiyo namshukuru mwenzangu ambaye amekubali kuelewa kazi yangu, mipaka ya kazi yangu, majukumu yangu na hali ya shughuli yangu. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa ndio maana mama mko anaposema hapa ni mwanzo na mwisho, ni mwanzo na mwisho, kwa sababu nimechagua mtu ambaye sio kukurupuka. We have been dating like boyfriend and girlfriend like 5 years or 7 years, miaka zaidi ya 7 kama wachumba. And then baada hapo ndo nimekuja kumrasmisha. Kwa hiyo naona sikuwa kwa kukurupuka, nilioa mtu ambaye namfahamu, namjua, tumekaa pamoja muda mrefu. Yeah.
Alikuwa anazungumza na upambanaji wake, ni mtu wa kuhifadhi sana hela, lakini pia umemtoa polisi kwa ajili ya vikoba.
Vikoba.
Ndugu yangu, vikoba noma sana eh?
Mpaka nikampiga stop. Vikoba noma sana. Alafu mama yeye alikuwa ni kijumbe, kwa hiyo nikamwambia sasa.
Alikuwa ni kijumbe, akamwambia ndugu yangu
Nikamwambia sasa sio mbaya, wasichana mnapambana, lakini pia na wewe ushakuwa mwanamke celebrity, ushakuwa mtu mzito sasa, watu wanakuangalia, una spotlight kubwa. I think it's enough, inatosha. Lakini hata hivyo you're okay sasa, kama ni mambo mengine anaweza kupiga tafu tu mwenyewe. Na amepambana, amewasaidia wasichana wenzake wengi kujikomboa kupitia mifuko ya wasichana. Inafika step sasa kelele zinakuwa nyingi, mara ukiamka asubuhi simu watu wali.
hawalali, ilikuwa inamkera sana.
Inanikera sana, lakini mwisho wa siku nawaheshimu, wanakwambia wanawake ndio kupambana. Sio tu mke wangu, kuna wasichana, kuna mama watu wazima, kuna mama wanaendesha familia zao, wanasomesha watoto zao ma PhD huko kwa kutumia hizo vikoba, michezo hiyo, vijumbe. Naheshimu sana harakati za watu wa kike kwa sababu najua wanapitia mambo mengi sana.
Lakini Raya ni mwanamke wa namna gani? Ukisema umweleze, wewe ni kijana umepitia vitu vingi, umeona vitu vingi, umeona wanawake wengi. Ni mwanamke wa namna gani? Watu ambao labda wanakuchukulia poa kwa kumuona mtandaoni.
Mwanamke wa shoka. Mwanamke wa shoka, mwanamke ambaye hana mambo mengi, msichana ambaye hana makuu, sio mshamba. Lakini pia msichana ambaye anaweza kala bamia, kanywa uji wa chumvi, kala ugali na chukuchuku, yani maisha yote anaishi. Na nilimchagua mtu nadhani sahihi ambaye hajaangalia spotlight ya jina langu, aliangalia mustakabali wa maisha yangu na namna ambavyo niko naye. Nilikuwa namshukuru Mungu sana, lakini pia ana huruma sana. Nimepata msichana ana huruma sana, ana huruma, ana roho ya pekee sana. One of the best thing quotes, vitu ambavyo navipenda kwake sana. Ana upendo sana, ana huruma sana. Napenda watoto wangu sana, utazani wa kwake. Anapenda watu wangu wa karibu wote, marafiki zangu, wadogo zangu wote ukiwauliza.
Amekubadilisha wewe.
Amebadilisha kiasi kikubwa. Unajua msichana anapokuja kwenye maisha tayari anaweka lockdown. Huwezi kutoka tena maklabu ovyo ovyo, huwezi kwenda. Nadhani mimi ni msanii namba 1 ambaye sionekani club wala kwenye sehemu za starehe ovyo ovyo.
Ni namba moja. Sidhani kama kuna mtu. Huwezi kunikuta. Ukinikuta nasema ni hivyo. Na haimaanishi unaenda club na kwenye sehemu za starehe labda ni hawajitambui, lakini kila mtu ana maamuzi yake. Lakini inapunguza ukali wa brand na inaongeza thamani pia kutokuonekana.
Hapa umesimamia wewe, anachosema yeye, umesimamia wewe kila kitu. Yaani mwanaume ambaye unasimamia kila kitu kwenye maisha yake kwa sasa hivi. Hili ndio liko hivyo na mara zote umekuwa huko hivyo.
Mimi napenda kumuunga mkono msichana yote kama ambavyo nimekuambia, lakini napenda kumuunga mke wangu mkono kwa sababu katika hao wasichana yote ndio msichana sasa ni mke wangu. Na napenda kuona wanawake wanaopambana. Kwa hiyo kwa nini napenda kumuunga mkono? Napenda kumuunga mkono mke wangu kwa sababu kwanza naye huwa ananiunga mkono, hata kama hanipi fedha, mawazo, kitendo cha kurudi nyumbani na kunipatia penzi mjarabu tayari, unajua mapenzi ni afya ya akili, eh? Nanifanya na calm, narudi kuwa sawa, ile tayari ni huduma ananifanyia pia, lakini pia kunipikia, kulinda familia yangu nyumbani, vitu vangu vya thamani, mtoto wangu pia. Na imaanisha watoto wangu kama hawana mama zao, wanao mama zao na wanawapenda sana, lakini wanapokuja nyumbani, mimi ningekuwa peke yangu ningeweza kuwalea watoto. Mama anafanya mahuduma hizo, pia ananipikia masotojo, nakula na enjoy, ananifanya nafarijika, nyumba inakuwa ya kubwa, yuko mwenzangu ambaye napigana story mitatu, tufanye kipi, tuongeze kipi. Basi kwa unaona mambo kama haya.
Na hapa mlipofika, mmefika mbali sana. Na unajiona wapi sasa Barnaba kwenye muziki, biashara na kila sehemu?
Mimi ni mwekezaji, lakini pia ni mfanyabiashara sasa hivi ambaye nimejikita kwenye biashara nyingi kutoa muziki. Kwa mfano nili announce juzi kama uliona, nili release maji yangu ya kunywa, brand chapa ya maji yangu ya kunywa inaitwa Poa Water. Poa Water, Poa Water, pure drinking water. Kwa hiyo yanatoka, tunasema Poa Water, ukitaka kupoa poa na Poa Water. Kwa hiyo maji yangu yanatoka ya kwangu kabisa.
Ni ya kwako kabisa.
Corporate lights ni ya kwangu, brand name ni ya kwangu, alama za umiliki ni za kwangu, kila kitu. Tuko kwenye kuregister na kufanya mambo kisheria na kumtafuta mwekezaji ambaye tutakubaliana kwenye hisa. Sasa mimi sina fedha kuwekeza kiwanda sasa hivi. Wanajaribu kutafuta brand na mwekezaji ambaye atakubali tuende naye hisa, aweke ubia na aweke fedha, tuweze kuchapa bidhaa na Watanzania wapate huduma. Lakini pia nina mpango wa kufungua supermarket kubwa za vegetables, kutoa huduma ya kuuza mboga za asili. Maana tukisema mboga za asili, maana mboga za Kitanzania kama kisamvu, mchicha, lakini kama mtu kitunguu, kitunguu saumu, products za vegetables ambazo mtu anakuta kama ni mchicha ushamenywa, umekatwa katwa na unapewa package yote ya viungo vyake, unaenda kukaanga tu jikoni. Yaani unapewa mchicha, unakuwa na kitunguu kishakatwa katwa, karoti imekatwa katwa, hoho imekatwa katwa, iko kwenye package ya box ambayo wewe kazi yako ni kwenda kuwasha jiko, mafuta kula, pika. Sio tena kwa vitu kama hivyo, vitunguu vishakatwa, vitunguu. That's the big plan in my life. I just want to become. But secondly pia nahitaji kuwa mkulima. Ndoto yangu pia kuja kuwa mkulima. Na nitafurahi sana nikilima mchele, unga, sukari na baadhi ya matunda. Vitu kama hivyo ndio natarajia sana kufanya hiyo vitu. So Mwenyezi Mungu inshallah anipe uhai na anipe nafasi ya kupata riziki niweze kuwa accommodate na niweze kuwa mchango kwa taifa langu.
La mwisho, kuna ambao wanakosoa mahusiano yako. Sio mbona ukiona hizi comment, negative comment,
Pia hawatusaidii kitu sisi. Basi hawatusaidii kitu.
lakini zinakukata sana.
Asiye kunikata. Asiye kunikata. So you can be perfect 100%.
Yeah.
When you're coming to the publicity, everybody ana lights ya kuzungumza.
Tena mtandaoni kila mtu ana bando lake.
Sasa tena it's okay kabisa. Akisema hatupendi it's okay, mtu akisema anatupenda it's okay, mtu akisema wabaya it's okay, mtu akisema
Yeah, hizo comment tunazipata pia.
ziona, lakini hazinishughulishi kwa sababu ndio mtu ameona nafasi ya bando lake kutumia hapo.
Yeah.
Mwingine kukutukana, mwingine kuandikia comment ambayo iko out of your topic kabisa. But it's okay, tunawaruhusu pia au tunawahitaji pia kwenye kutufanya tujipime kwenye level ya maisha. Na unajua ukimwona mtu ambaye anakuhate kwenye social public, tayari hayuko kwenye level moja na wewe. Kwa hiyo it's okay, unampa nafasi naye kujisikia amesema. It's okay.
Wakienda mbali zaidi, Barnaba amekimbilia hela pale. Uko ukiziona hizo?
Kwamba mimi naelewa. It's okay pia.
Just yeah.
It's okay, it's okay.
Yeah.
Hainishtui sana kwa sababu I've been work for this game for so long, more than 10 years, 20 years.
Yeah, I know. Yeah, more than 20 years.
Na watu wanaonijua wanajua Barnaba nice.
Wanajua. Na waona haija kuwafafanulia zaidi.
Basi haina haja. Kwa it's okay.
Yeah. So far project za muziki zinakuja soon.
Zinakuja soon. Christmas nitatoa EP ya nyimbo tatu ambayo inaitwa Let's Celebration Christmas Celebrations. Alafu itakuwa nimeimba nyimbo za gospel au nyimbo za kumpendeza Mungu na kumshukuru kwa mwaka mzima, zitakuwa tatu, ambazo hizo nyimbo nimewashirikisha wasanii mbalimbali akiwemo Jinako, natarajia pia ndoto yangu ni kumshirikisha Rose Muhando, lakini pia na msanii mwingine mmoja wa gospel na wasanii wengine ambao watatokea. Kwa hiyo tusubiri, lakini pia mwakani ndo nitatoa albamu nyingine, lakini hapa pia kuna project zingine ambazo zinafuata hivi karibuni na mangoma mengine yanaendelea kutoka.